Nipo stesheni hapa nimekutana na Nasoro kuja kuitazama mechi ya dabi ambayo mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba watani wake wanaleta timu au vipi, maana hamna posti yoyote ambayo inathibitisha kwamba Simba ataleta timu siku ya leo. Tusubiri mpaka tuone muda mambo yatakuwa vipi. Jana tuliona basi tulinaingia, sijajua ni ya kweli au vipi, lakini wenyewe hawajathibitisha kwamba mechi ipo. Mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Ewa. Leo ndo tarehe 25.
Tarehe 25.
Labda nikutoe wasiwasi. Mechi ipo.
Unasema mechi Watanzania wengi wameingia mchanganyiko kama wamechanganyikiwa kuhusu hili swala.
Mechi ipo. Ipo.
Mechi ipo au haipo? Simba amekaa kimya. Zaidi ya kiposti picha anawaga mashabiki wake wakutane msimu ujao, lakini wanashindwa kuzungumzia kabisa mchezo huu wa siku wa leo.
Labda nikuambie kitu kimoja Soni. Mimi nakwambia mechi ipo kwa sababu Simba mpaka leo anakaa kambini kwa mashindano gani?
Ndio. Huenda tu kocha bado yupo kwenye nini, hatujajua mkataba wao.
Mkataba wa nini?
Tunajua.
Simba wapo kwa sababu sasa hivi timu ligi zote zilizoisha watu washavunja na wapo makambini. Wachezaji wameenda likizo. Kuna watu wamewapa wachezaji wao likizo wiki mbili, kuna watu wiki moja, kuna watu wengine siku nne. Si ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wao mpaka leo bado wapo kambini, maana mechi bado ipo. Na labda nikutoe hofu Jafet. Na labda nikutoe hofu Soni ndugu yangu. Simba ana shida yoyote.
Simba
Simba ana shida. Simba akileta mgomo ukimnunulia chipsi na kuku anakuja.
ukimnunulia
Chipsi na kuku tu anakuja.
wewe unasema leo ataleta timu kwa kulazimisha.
Lazima waje. Lazima waje, situshanunulia usiku chipsi na kuku. Usiku kwa chakula chipsi na kuku, leo anakuja.
Anakuja.
Mechi ipo, naambia Watanzania mtu asokata tiketi akakata tiketi, mechi ipo.
Hii namna ya kukaa kimya kwa Simba, watu wanasema huenda amepata mganga mpya, ameambia wanabidi wasiende kwenye press conference, wanabidi wasiende kufanya mazoezi, wao waende tu siku ya mechi, kama akifanikiwa Simba kuingiza timu leo.
Labda nikuambie kitu kimoja. Wakae kimya, wapige kelele, wapate mganga, wasipate mganga. Kifo kipo pale pale.
Unasema
Kifo kipo pale pale.
Nasoro ikitokea Simba anafanikiwa kupata matokeo na alama tatu, anakuwa yeye bingwa, kwako itakuwa vipi?
Kama Simba anaweza kumfunga Yanga leo, Simba kama anamfunga Yanga leo, rafiki yangu, wewe utachukua nguo zangu za juu hizi zote, mimi nitatembea hapa mpaka Mbagala tumbo wazi.
Unasema
Mimi nitatoka hapa Mbagala tumbo wazi, nguo zangu utazishika wewe.
utazishika mimi tumbo wazi, utatembea.
Tumbo wazi. Yaani Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, sawa. Mzize, Max pia Nzengeli. Wanaliona kombe lipo pale wachukue Simba. Ndugu yangu wewe. Uzuri tunaenda kucheza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pasi zikipigwa zitembee kwenye mashimo, zinatembea rula. Sisi tunawaomba mashabiki waende kuangalia burudani.
Ndio.
Na sisi tunawapa onyo. Kama watacheza kama walivyocheza na mechi yao iliyopita na Kagera, watu wataenda kuangalia maafa.
Watu wataenda
Kuangalia maafa.
kwamba mtapangiwa kina Duchu.
Awe Duchu awe nani, wakicheza kile kiwango kile. Wakicheza kile kiwango kile, labda wabadilishe kile kiwango kile, itaenda kupigwa gharika nchi haijawahi kutokea.
Nasoro, waamuzi ni wapya, wanatokea nje, wanatokea Misri. Leo kama wakifanikiwa watani wako kupata alama zidi yako na waamuzi wakiwa wapya, itazilisha zaidi kwamba nyinyi mnapendelewa na marefa wa Bongo kushinda wao.
Mimi kwanza nina mashaka na waamuzi.
Unasema?
Mimi nina mashaka na hao waamuzi waliokuja. Tena mashaka yapo kwenye bodi ya ligi na shirikisho. Hawa waamuzi kwenye katiba yetu sisi na kanuni yetu hamna.
Kwa unasema hii ni kinyume na sheria.
Hii yani ni muendelezo wa kwenda kuvunjwa kanuni.
Unasema?
Angalau watu wengine wanasifia. Ila mimi naona muendelezo wa kwenda kuvunjwa kanuni ndani ya shirikisho unaendelea. Kwa sababu ukisoma sawa kanuni zao za shirikisho, hakuna refa kutoka nje kuja Tanzania.
Kuchezesha. Swala lingine nataka nikuulize soni dogo tu. Hawa marefa wametokea nchi ya Misri.
Ndio.
Kule wana shirikisho lao. Na sisi hapa tuna shirikisho lao letu. Sawa. Kwa mfano huyu refa kaikosea Simba au kaikosea Yanga, anaenda kupewa adhabu na nani?
Hii kwa utaratibu mimi ninavyoelewa, wameomba CAF kuletewa mechi ya dabi kuchezesha mtu mwingine. Na hii imetokea sana sana kwa Afrika. Tumeona Al Ahly dhidi ya Zamalek alivyogoma, marefa wageni kutoka nchi nyingine tofauti na Wamisri wakakatwa alama. Na hii imekuja kujitokeza huku. Ina maana moja kwa moja kwamba shirikisho la mpira liliwaomba CAF kuwaleta waamuzi.
Wenzetu wana kanuni zao. Kwenye kanuni zao wenzetu inaruhusu. Kanuni yetu sisi hairuhusu. Na pili, CAF hawezi kuja kumpa refa adhabu eti karibu mechi ya Simba na Yanga. Hapa sisi tuna kamati yetu ya masaa 72. Masaa 72 hawawezi kwenda kuwapa adhabu hawa marefa. Kwa sababu hawa marefa haya, kwa hiyo karibu mechi ya Simba na Yanga, hawa marefa kutoka Misri. Kwa hiyo wataadhibiwa wakienda Misri wasichezeshe mechi 3 au 4.
Kwa hiyo nataka kusemaje pia?
Tukae hapa tujadiliane, sio tunafurahia tu marefa wamekuja kutoka nje. Tukae tujadiliane, hawa marefa wakienda kuiumiza timu moja wanaadhibiwa na nani? Hapa ndio kwenye shida, sio tunakaa kaa tunashangilia tu marefa wametoka nje, wametoka nje.
Lakini
Hao wamekuja kwa kanuni gani? Susha leo mpaka hapo.
ndio.
Kwa sababu ukisema hao Misri, hao marefa, sawa, watu ndio wamegomea kucheza. Mpaka watu wengine wamegiwa pointi, wengine wamerudishiwa. Hao marefa wa kigeni. Na sisi ndio tumeenda kukifanya hicho hicho kuwaleta hao marefa wa kigeni. Ndio mimi swali langu lipo dogo tu kwa shirikisho. Kama watanijibu hili swali, mimi nitakuwa fair play. Hawa marefa wamekosea, Simba kakosewa na refa au kakosewa Yanga na refa. Huyu refa anaadhibiwa na nani? Sio tunashangilia tu Watanzania, maana nasikia Watanzania wengi wanashangilia marefa marefa wapya. Kwa sababu hawa marefa sio wageni.
Hususan upande wenu. Hususan upande wenu.
Sawa? Sio upande wetu, hata upande wa Simba watu wanashangilia kwa sababu huyu refa mimi nimeenda kufuata rekodi yake. Huko Misri ndio refa anaongoza kuzomewa. Halafu pili, huyu refa sawa, tayari ameshatoa kadi za njano 856, kadi nyekundu kashatoa 47. Sawa sawa, hapo ndo tunaleta marefa kawaida au sisi tunakaa tunakuja kushangilia? Kama wanataka kuletwa marefa basi waletwe quality, sio refa kwenye nchi yake anazomewa, sisi hapa tunakuja kumshangilia.
Wataka kuniambia wamechomeshwa Simba na Yanga idadi.
Hii dunia sasa hivi ni ya utandawazi, ni ya wazi. Masuala ya kudanganyana sasa hivi hamna, she wangu. Sasa hivi watu ukileta tu watu wanazama, wanamfuatilia.
Ndio.
Inakuwaje? Hii inakugea, kamwangalia yule refa. Katoa kadi 800 za njano, nyekundu 47 huyu refa. Alafu huyu refa Simba anaoloya kule. Huyu ndo alochezesha Simba, walikuwa walilia kupiga kelele. Huyu refa alituchezesha sisi hapa na Mamelodi. Ndio huyu huyu. Sio kama mgeni, huyu kila mtu anajua shida yake. Labda Watanzania hawakumbuki na hawakumbuki majina hawa marefa. Wao utasikia marefa mpya, marefa. Huyu sio refa mpya. Huyu refa ana matukio mabaya mengi sana. Kwa hiyo mimi najua kabisa huyu refa kaletwa kwa operation maalum.
Anakuja kumuumiza mtu leo.
Lazima kuna mmoja hapo kati ya Simba na Yanga huyu refa anaenda kumuumiza.
Kuna mtu
Baada ya mechi utakuja kuniambia huyu refa kaletwa hadi nani kabisa kwa jambo maalum huyu refa.
kwa tutegemee kadi nyekundu leo.
Sio kadi nyekundu, inaweza ikatokea hata penalty nje ya box.
Unasema?
Inaweza ikatokea hata penalty nje ya box kwa refa huyu.
Kwa anaweza akafanya zaidi ya marefa yetu wanavyolalamikiwa.
Oho, hey. Mimi kwanza nasikitika kwa shirikisho limekuja kuwathibitishia kabisa Watanzania kuwa kweli marefa wetu walikuwa wanakula rushwa, sio wanakosea.
Unasema?
Wanaonesha kabisa shirikisho kuwa marefa wetu kweli wanakula rushwa, sio walikuwa wanakosea kwa bahati mbaya, kwa kitendo cha kuleta marefa wengine, kwa sababu sisi tupo watu milioni 60 Watanzania tupo milioni 60.
Kwa kitendo cha kumleta huyo.
Kwa hiyo katika milioni 60 hakuna hata refa kuchezesha dabi. Hakuna. Kweli. Tupo milioni 60, kwa hiyo hapatikani hata mmoja wa kwenda kuchezesha dabi. Kweli. Mtasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo tutegemee nini kuona katika mchezo wa leo?
Huu msiba mzito mno. Mimi nategemea kwenda kuona madudu.
Unasema?
Wallahi wa billahi. Mimi hujua si mnafiki.
Kwa refa huyu mimi namjua. Nimeona mechi nyingi kachezesha. Mimi najua tutaenda kuona madudu.
Mtaenda kuona madudu.
Na tena nasisitiza, kuna kadi nyingi sana nyekundu zitatembea leo.
Leo kadi nyekundu nyingi.
Nyingi sana zitatembea kwa refa huyu.
Kwa leo wenyewe mnaweza mkakosa ubingwa kwa namna ya refa ya takwimu zake zinavyoonyesha.
Kwa quality ya Yanga Afrika. Kwa quality ya Yanga Afrika. Kwa sababu kuna magoli ya Yanga Afrika anafungwa hata refa huwezi kukataa.
Ndio.
Si ushaelewa?
Ndio.
Kuna magoli Yanga wanafunga hata refa huwezi kukataa. Sisi mimi ninachomuomba kitu kimoja, na nawaambia shirikisho kitu kimoja. Wamwambie akachezeshe mpira.
Wamwambie
Akachezeshe mpira.
ikitokea namna tofauti leo mna
Ajue Tanzania amekuja kwa watu wanataka mpira ukachezwe fair play. Kwa hiyo sio nataka aende kuchezesha mpira basi ndio kazi yake yeye.
Ikitokea namna tofauti leo mmekosa ubingwa na wewe refa
Sasa namna ukisema namna tofauti wa urefa, hakuna kwenda kumwadhibu urefa.
Ndio.
Kwa sababu urefa akaletwa, hakuna mtu kwenda kumwadhibu kama akakosea, hamna. Anaenda kumwadhibu nani?
Mtarudi tena kwa shirikisho. Mtarudi tena kwa shirikisho.
Hatuwezi kurudi kwa shirikisho, si tayari washapanga.
Ndio.
Kama wamepanga sawa, sisi tutaondoka. Kama tukifungwa, sikiliza nikwambie, sisi tukifungwa kwa haki tutakubali. Kwani sisi tulishafungwa na Azamu, tulifungwa na Tabora, tulikubali.
Ndio. Ndio.
Ila kama tukizulumiwa hatoki mtu.
Unasema
Kama tukizulumiwa hatoki mtu.
mtafanya kama vile wanavyofanya wenzenu.
Nakwambia tena, kama tukifungwa haki haina shida,
Mtakubali.
tutakubali. Ukifungwa haki unakubali, ila tukizulumiwa hatoki mtu.
Bwana Solo, tusubiri matokeo ya baadaye tuone mambo yatakuwaje.
Sisi tunawataka mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, ikifika saa 7 uwanja wa Benjamin William Mkapa uwe njano na kijani.
Wenzenu wale wamegoma kuingia kabisa.
Wewe nikwambie na kurudia tena, Simba hawezi kugoma. Simba ukimnunulia chipsi yai na kuku anakuja.
Mashabiki wake.
Shehe wangu anakuja.
Mashabiki wake.
Sasa shabiki nani bwana? Kwenye katiba kuna shabiki?
Tutegemee kuona mechi ya leo
Timu ile timu ya Mangungu.
Ile timu?
Ya Mangungu ndo mwenyekiti.
Okay.
Sawa, mwenyekiti nani? Mangungu ndo mwenye mamlaka timu ile, sio shabiki.
Kwa unataka?
Shabiki kazi yake kupiga kelele tu, kushangilia timu ikishinda na kuzomea timu ikifungwa. Kushine.
Okay.
Ndio duniani nimeona timu ya kwanza eti mashabiki wanaambia viongozi wasipeleke timu.
Okay.
Huu ni msiba. Huu ni msiba, ndio timu ya kwanza nimeona mashabiki wanawaambia viongozi wasipeleke timu. Huu ni msiba.
Kwa nini nyinyi hamkusema?
Yanga na Simba ipo tofauti. Yanga walienda tena kwenye ukumbi wao. Yanga walienda kwenye ukumbi wao, makao makuu yao. Walikutana wenye viti wa matawi pamoja na wazee wa klabu ya Yanga Afrika. Wenye viti wa matawi ndani ya katiba ya Yanga Afrika yapo. Ndio wakasema mechi hatuchezi. Si ushaelewa? Wenye viti wa matawi ndio walisema mechi hatuchezi. Leo Simba utawasikia mashabiki tena anaongea mimi shabiki. Nawaambia viongozi wangu timu isipelekwe uwanjani. Kwa hiyo shabiki Simba ana nafasi. Ndani ya Yanga Afrika shabiki kazi yake ni moja tu, kushangilia timu ikishinda na kuzomea timu ikifungwa. Hiyo ndo kazi ya shabiki. Shabiki hana kazi ya kuingilia mamlaka ya klabu. Si ushaelewa mpaka hapo? Hana mamlaka shabiki kuingilia mamlaka ya klabu. Hiyo ndo kazi ya mwenyekiti na sio. Si ushaelewa?
Ndio.
Shabiki hayupo kwenye katiba. Na washauri sana watani zangu, hawa mashabiki wanaopiga piga kelele, cha msingi wakatafute kadi za Simba kama zinatolewa, lakini kama zinatolewa wakatafute kadi za Simba kama zinatolewa, wawe wanachama watapata nguvu kuliko kuwa shabiki.
Mbona kama mnamshadadia sana Mangungu alete timu?
Mangungu hatumshadidii.
Au mna vinasaba naye?
Mangungu hatuna vinasaba nao. Sisi tunazungumza dabi ipo, kilifanyika kikao, Mangungu alikuwepo.
Okay.
Ila wana Simba, Yanga matakwa waliotaka yamefuatwa.
Okay.
Mangungu alienda kula biliani tu na kukubali mechi ichezwe. Ndugu, kuna utofauti kati ya uongozi hapa, she wangu. Tunawaambia Simba hakuna, yani niwaambie mashabiki, Simba wakitaka leo watakuja, hawataki leo watakuja. Simba hajawahi kugoma. Wewe uliwahi kusikia Simba aliwahi kugoma? Hujue kuna kugoma na kununa, vitu viwili tofauti. Si ushaelewa? Kugoma na kununa vitu viwili tofauti. Simba hajagoma kuja uwanjani, Simba kanuna kukosa kuongea.
Simba?
Kanuna kukosa kuongea. Ila uwanjani atakuja. Kwa sasa nyinyi mnachanganyisha kugoma na kununa.
Kugoma na kununa vitu viwili tofauti. Simba kanuna ongei. Sio kagoma mechi kucheza. Maana kugoma kucheza wangesema si hatuchezi. Simba hajasema hatuchezi. Simba kanuna.
Kanuna.
Maana aongei ndo kanuna. Kwa hiyo kuna kununa na kuongea, shehe wangu.
Bwana, umezungumza sana. Tusubiri baadaye.
Asante sana, nakuomba baada ya mechi kuisha hii ahadi nilokupa tuonane Benjamin William Mkapa.
Nguo zitavuliwa hizi.
Na tena nakuambia tena, Sony TV nakuambia tena, kama watakuja kama mechi iliyopita KMC, watu wataenda kuona gharika kubwa mno.
Aha. Aha. Ndio. Unasema?
Kama watakuja kama walivyokuja KMC, watu wataenda kuona gharika kubwa mno.
Aha.
Nasisitiza na kumuomba kaka yangu, baba yangu, mjomba wangu, mkubwa wangu,
Aha.
kamanda wa kanda maalum kuu ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Mlilo, alete ulinzi wa kutosha.
Aha. Bwana, shukrani sana.
Asante, alete ulinzi wa kutosha.